ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maashira saada, ismahuni alyawma sawfa nantaqil min jum'atikum almubarak ila sayyidina Muhammad alfadil. Nichukue fursa hii ya kutaka radhi, na nikiwa na uhakika radhi zenu zitapatikana, kwa sababu safari hii nilipofika hapa nilikuja na maudhui nyingine. Nilikuwa nataka nizungumze al-ukhuwa fi nasab, matatizo haya ya kukatana katana ndugu na kadhalika. Lakini nilipofika tu hapa nikajisikia kumzungumzia Mtume Muhammad, alafu mbeleni mbeleni niunganishe na jambo hasatan tulilolikusudia katika hutuba ya leo. Na uhakika msamaha upo, kwa sababu Mtume Muhammad sisi ni vipenzi vyake. Nahnu ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni vipenzi vya Mtume Muhammad na Mtume yuko hai, amejaa katika nyoyo zetu. Yani kwa ajili yake tumekufa, tumeoza kabisa. Siku moja alikutana na mmoja kati ya sahaba zake, akamwambia inna liya asmaa au inna liya asmaan kathira, mimi mwenzio nina majina mengi. Ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir wa ana al-Aqib. Akasema mimi naitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa, lakini mimi pia naitwa Ahmad, kay yuhmadu Allahu kathira, mwenye kumsifu Mungu kwa wingi. Ukiona ndani ya Qur'ani, yati min ba'di ismuhu Ahmad, kuna mtume atakuja anaitwa Ahmad, si mwingine ni Mtume Muhammad. Lakini akasema wa ana al-Mahi yamhu Allahu khataya biya, pia mimi naitwa Mahi, Mwenyezi Mungu anawasamehe madhambi watu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir, lakini mimi pia Ni ufufuo. Yuhsharu nnas yauma alqiyamati ala qadami, siku watu wakifufuliwa watatizama position aliyosimama Mtume Muhammad wakapate shifa yake. Wa ana alaqib la nabiyya ba'di. Kisha akasema mimi ni aqib, mimi ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada yangu mimi. Siku moja kuna mchungaji mmoja Madina pale, wakati anachunga wanyama, mufaja akatokea mbwa mwitu akamtarget mnyama wake kama ni mbuzi wake, akamshambulia kutetea kichunga chake, akampiga yule mbwa mwitu. Yule mbwa mwitu akasimama akazungumza maneno ya kibinadamu mawili, akamwambia, we Mwarabu wewe, ala tattaqillah ala tastahi, we Mwarabu humwogopi Allah, lakini pia huna aibu hichi unachokifanya. Yule bwana akasema, wallahi la usaddiqu ainaya, siamini ninachokiona ni macho yangu au leo mbwa mwitu anazungumza, mbona maajabu makubwa. Yule mbwa akaongeza maneno akasema, unaona maajabu mimi kuzungumza? We huoni maajabu Madina ulipotoka? Kuna mtu mmoja anaitwa Muhammadur Rasulullah, fahuwa aqib la nabiyya ba'dahu, yeye ni mtume wa mwisho, hakuna mwingine badala yake. Hayo ndo maajabu, ndo ushangae. Ikabidi akakimbia mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbara bi khabarihi, akamuelezea kila kitu. Mtume, nimeona mbwa kasema, ikawa hivi. Mwisho Mtume akamwambia, kwa hiyo kasemaje? Asema kanithibitishia wewe ni al-aqib, ni nabii wa mwisho kabisa. Mtume akasema ni kweli aliyoyazungumza mbwa mwitu, lakini hadhihi min ashrati saa, kuzungumza wanyama ni miongoni mwa alama na dalili za Kiyama. Wakati Mtume anatoka Maka Waislamu kuelekea Madina, njiani alikutana na Mayahudi. Mayahudi Mtume aliwakuta wako nusu Madina, wanazungumza sana Kiarabu na lugha yao ya Kiyahudi, na Mayahudi wapo karibu karibu kama na Waislamu, mambo yao pengine wangeslimu. Alipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na mtu mmoja anaitwa Habru min Bani Israil, Abdallah bin Salam. Akamwambia mtoto wake, leo hapa Madina kuna ujaji wa mtume hapa, nimesikia ni nabii wa Allah, mimi nina maswali nataka nikamuulize. Alikuwa mwanachuoni wa Kiyahudi, akiwa ni mtume kweli atayajibu maswali yangu. Laqad utitu jadala, naweza nikamchanganya mtu akashindwa kujibu, lakini akiwa ni mutakawil tu anadai, basi hawezi kujibu sala hata moja. Watu wamemkusanyikia Mtume, yule bwana akajipeneza, akakutana uso wake wajhan biwajhi, uso kwa uso, face to face na Mtume Muhammad. Alivyoona kipaji cha uso cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachanganikiwa Abdallah bin Salam, masali yake yote akapotea, hakumbuki hata sala moja. Anamwambia mtoto wake, fataala ubina, tuondoke zetu. Mtoto akamwambia, ya abati walimadha la tasal, mbona hujauliza hata kidogo? Akasema, inna hadha laisa biwajhi lkadhab, huu si uso wa mtu muongo, huu ni uso wa mtu mkweli, nimeshindwa hata kuuliza maswali yangu. Sasa katika hali ya namna kama hiyo, Mayahudi walimfuata Mtume pale Madina, akamwambia karibu karibu katika nchi hii ya Madina, tuna maswali yetu matano. Fa inna jabta laha, kama utaweza kuyajibu maswali matano haya, sisi wote tutakuamini na tutakupa ushirikiano, lakini ukishindwa kuyajibu haya maswali hatutokuamini. Mtume wa Allah akasema, nitayajibu maswali yenu.
Lakini tumwekeni Allah kwanza awe shahidi. Wasema Allahu bima nakulu wakili. Haya, tumweke Mungu atakuwa ni wakili wetu katika masali. Wakamuuliza swali la mwanzo, wakamwambia wewe mtume wa Allah, unadai wewe ni annabiyil ummi, ma alamatu nabiyil ummi? Wewe unaitwa nabii asojua kusoma chenye kuandikwa. Ni ipi ishara na alama ya mtu kuitwa annabiyil ummi? Nini maana yake? Mtume akasema huwa yanamu ainahu wala yanamu qalba. Alama ya annabiyil ummi huwa yanalala macho yake mawili, lakini moyo wake haulali. Na hivi ndo alivyokuwa Mtume Muhammad, moyo wake haujalala, macho yake ndo yalikuwa yakilala. Al-anbiya tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum. Na si yeye tu, mitume hawalali nyoyo, lakini wanalala macho yao. Wakaambia swali la pili, mal farqu baina almaniyi dhakari wal untha, hebu tupe tofauti ya gameti ume au maji ya uzazi ya mwanaume na maji ya uzazi ya mwanamke, tupe tofauti yake. Ya mwanamke au ya mwanaume yana rangi gani na ya mwanamke yana rangi gani na yanakaa wapi? Na utueleze Muhammad, kwa nini mara nyingine akatokea mtoto wa kike, mara nyingine akatokea mtoto wa kiume? Hebu tueleze. Akasema imma maniyu dhakar mughalladhun wa abyadhun. Mtume akasema maji ya uzazi ya mwanaume ni meupe na ni mazito na yanakaa mgongoni mwake, na sote ni mashahidi. Ama maji ya uzazi ya mwanamke asfaran wa khafifa, ni ya njano na ni mepesi kabisa, na yanakaa hapa katika kifua chake karibu na moyo wake. Ndio maana wanawake wanakuwa vigeugeu sana, na akilihifadhi jambo halitoki mwanamke. Na akaeleza kwa kifupi tu, mara nyingine maji ya baba yakiyazidi nguvu maji ya uzazi ya mama, mtoto atakayezaliwa atakuwa mtoto wa kiume, atakuwa na shakili ya kiume, atafanana sana na baba yake. Lakini maji ya mama mara nyingine yakiyazidi nguvu maji ya baba, mtoto atakayezaliwa ni mtoto wa kike. Akamwambia sawa. Swali letu la tatu, ili tukuamini, ma huwa raad, hebu tupe elimu, radi nini? Mbona sikia makelele tu mvua ikinyesha, nini radi? Ni katika malaika wake Allah wenye sistimu ya mvua, wayusabbihu ra'adu bihamdihi. Wakamwambia vile vile, man alladhi harrama at'ama ala nafsihi, yuko mtu mmoja ameiharamishia nafsi yake chakula fulani hivi. Chakula hicho ni halali kwake, lakini kwake kaeka nadhiri kafanya ni haramu. Ni nani huyu? Mtume akasema fahuwa Israil, huyu Nabii Allahi Yaqub ameitwa Israil kwa sababu alikuwa anapenda kutembea sana usiku. Safari za usiku ni Isra, ndio maana ile Isra wal Mi'raj ikaitwa Isra, safari ya Mtume Muhammad. Nabii Allahi Yaqub zamani aliugua sana sana, vile wakati anaumwa, wakati anadhiri asema nadhartu lirrahmani nadhran, natia nadhiri kwake Allah, nikipona maradhi haya naipenda sana nyama ya ngamia pamoja na maziwa yake, nitajiharamishia, sitokula, sitogusa maziwa wala nyama ya ngamia nikipona. Allah asema kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israila ala nafsi, kila chakula kwa Bani Israili ilikuwa ni halali, labda kile ambacho Yaqub mwenyewe kajiharamishia kwa nafsi yake. Akawajibu. Swali la mwisho lilobakia, wakaambia man zamiluka ya Muhammad min zumala min asdiqa, katika marafiki binadamu mara nyingine wanakuwa na urafiki na malaika.
Wewe katika malaika rafiki yako wewe ni nani? Mtume mubashara akasema fahuwa Jibril huwa habu ilayya min nafsi min mali wa min kulli shay. Mimi ninayempenda sana katika malaika, rafiki yangu mkubwa ni Sayyidina Jibril. Jibril nampenda sana kuliko kila kitu. Wakaambia, kumbe unampenda Jibril. Basi kama wewe unampenda Jibril, kuanzia leo hatuwezi tukakuamini hata kidogo. Sisi Mayahudi siku nyingi sana tuna ugomvi endelevu na Jibril. Ukiona kuna kaumu imeangamizwa, Jibril. Ukiona watu Mayahudi wamepata misukosuko na mitihani, anayeleta makombora hayo ni Jibril. At least ungekuwa hata na urafiki na Malakul Mauti tungekuelewa, au na Israfil na Mikail. Jibril hatuwezi tukakuamini. Kwa heri Muhammad. Ile wanaondoka zikashuka aya, Mtume akawaita akawasomea aya, kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah wa hudan wa bushra lilmu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikail fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Wakashindwa kumwamini Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Ni kweli Jibril alikuwa akivuruga mipango yao mibaya dhidi ya Mtume Muhammad. Siku miongoni mwa siku walikuwa na hafla kubwa. Katika hafla yao ile kubwa wakamwalika Mtume, wakamwambia katika VIP waliokuwepo pale kuna kiti chako Muhammad, usikose hafla hii. Na Mtume alikuwa sayyidil mutawadhi'in. Mtume hata alikwe na mtu mdogo anakwenda, hadharau mwaliko wa mtu yoyote yule, popote atakapokwenda itwa anakwenda katika akhlaki zake. Basi wale Mayahudi walikusudia jambo baya, wakasema pale atakapokaa Muhammad, mtu mmoja akae juu ya bati na jiwe kubwa, hata kulibeba hawezi vizuri. Kisha akishaona Muhammad kakaa, aliachie lile jiwe lidondoke mpaka katika kichwa chake, sehemu ya utosi, uhakikishe mpaka kichwa kinapasuka, tupate kumuua Mtume Muhammad. Tukiulizwa ilikuwaje, tutasema ujenzi ulikuwa unaendelea juu, bahati mbaya jiwe limeshuka, tutakuwa tumempoteza. Mtume naye kaingia ndani, kachukua ajmal al-atur, kachukua a'la al-atur, perfume yake, kavaa joho lake na kanzu yake na kilemba chake, anatoka anakwenda kwenye mwaliko. Njiani anakutana na yule asompenda Jibril alayhi salam, anaambia Muhammad, min aina ila aina, umetoka wapi unakwenda wapi? Nimetoka nyumbani naenda mwalikoni, Mayahudi wamenipa barua ya mwaliko, wamenipa heshima. Akaambia hapana, usiende Muhammad, sio mwaliko, wanataka kukumaliza hawa. Mtume akaingia zake ndani akabaki. Baadaye wakaja kumtuhumu, kiongozi mzima unapewa kadi ya mwaliko halafu huji? Akaambia yule msompenda alinitonya, hakuwa mwaliko mlikomtaka kuniua. Ufikiri wanawezaje kumpenda Jibril alayhi salam? Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na miujiza mingi sana na alikuwa na makarama mengi sana. Hata katika statement za namna kama hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mayahudi waliuliza pale Madina pale, hivi huyu Mtume Muhammad hasatan anapenda nyama gani? Wakaambia Mtume anapenda nyama ya mbuzi, sehemu ya saq, sehemu ya mguu. Wakaichukua nyama ya mbuzi wakaitia sumu, wakasema fa in kana siddiqan nabiyya, ikiwa huyu ni mtume wa kweli, ni mtume wa Allah kweli, hii nyama itampa habari. Lakini akiwa ni muongo muongo tu, leo tunamzika mchana huu Muhammad. Basi nyama ile ikachukuliwa ikapakwa sumu na Mayahudi. Kisha baada ya mtume kuchukua kula, ile nyama ikapiga kelele, usile ya Rasulullah, mimi nimetiwa sumu na Mayahudi, usile ya Rasulullah. Mtume akatoa oda akasema, nikusanyieni Mayahudi wote Madina hapa. Wakakusanywa. Walipofika pale, Mtume akawaambia, man antum, Nyie ni kina nani? Ni watoto wa nani? Wakadanganya, kwa sababu wanajua walioyafanya. Sisi bwana ni Mayahudi, watoto wa mzee fulani fulani. Mtume asema kadhabtum, waongo nyie, bali nyie ni watoto wa mzee fulani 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 fulani. Ndio mjue Mtume huwa yaalamu ma fi nafsi. Katika miujiza yake Mtume, hata kile unachokiwaza wewe tayari anakijua. Kile unachofikiria tu katika nafsi yako, Mtume anaingia anapasua. Ndio unasema fahuwa bashar la kalbashar, ni mtu kama mimi na wewe, lakini zile daraja zake wallahi hajawa kama mimi na wewe. Ukifikiria kitu Mtume anajua, sio kufikiria nyuma kama vile anavyotizama mbele hivi ninavyokuoneni, basi Muhammadur Rasulullah ana uwezo wa kuona nyuma bila kugeuka. Alikuja kijana mmoja akawa anamtukana Mtume, anambeza kwa nyuma, anamtolea ulimi na ishara. Mtume hata hajageuka, alimwapiza tumwambia utaendelea kubakia hivyo hivyo. Kishamuona basi yule kijana akawa kama taira, siku zote yule afanya hivi tu, ndio kishaapizwa vile. Mtume alikuwa anajua. Abu Sufyan alayhi salam radhiyallahu ta'ala anhu alichelewa sana kusilimu. Mtume akawa anasali mbele yake, anasujudu pale, kisha Mtume anatoa salamu, salamu alaikum. Wakati amesujudu, Abu Sufyan imani haijakaa sawa sawa bado moyoni, anasema kweli ndio tumemfuata Muhammad hivi kirahisi rahisi, kweli tumeshindwa kumuua katika vita, ningepata majeshi ya Kisra hapa hapa katika mswala wake ningemmaliza Muhammad. Mtume anatoa salamu, anamgusa bega lake, mwenzie yupo katika mawazo mazito, ambia idhan yukhzika Allah, kama unawaza hivi Mwenyezi Mungu atakudhalilisha zaidi ya hivyo unavyowaza. Akasema ha, kumbe tunafikiria wote. Akaisahihisha imani yake. Vijana wanamdanganya Mtume anayejua kila kitu. Mtume ambia waongo, nyie ni watoto wa mzee fulani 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 na fulani. Kisha akawaambia, nakuulizeni swali la pili, mkiniuliza, nikikuulizeni mtanieleza ukweli? Ambia naam, kwa sababu hata tukikudanganya we unajua, kwa hiyo tutakwambia kweli ya Rasulullah. Akasema, hebu niambieni ukweli Mayahudi, mtakuwa wapi siku ya Kiyama? Mayahudi mtakuwa peponi, mtakuwa motoni? Wakasema lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda, sisi motoni tutaingia tu chap, tutapita kidogo, alafu moja kwa moja paradise. Wewe Muhammad utakuja na wafuasi wako, moja kwa moja utakaa motoni. Mtume akawaambia, waongo nyinyi, nyie ndo mtakaa milele motoni, mimi na wafuasi wangu tutakaa milele peponi. Mwisho kabisa akawauliza, haya, kwa nini mmenitilia sumu katika nyama? Kumbe halijaisha bado lipo. Ambia naam. Kwa nini mlinitilia sumu? Asema kweli tulikutilia sumu, tulikuwa tukikujaribu ya Rasulullah. Tukasema kama we ni mtume wa kweli, hii nyama itakupa habari, lakini kama ni mutakawil tu, leo unazikwa. Akaambia sasa mnasemaje? Nyama imenieleza haijanieleza? Ambia wallahi imekuambia kila kitu. Sasa mimi ni mtume wa kweli si wa kweli? Ambia wallahi wewe ni mtume wa kweli. Sasa mnaniamini? Ambia hata siku moja hatuwezi tukakuamini, kwa sababu wewe ni Mwarabu. Ungekuwa Myahudi kama sisi tungeweza kukuamini. Wakashindwa kumwamini mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni katika miujiza yake na makarama yake Mtume Muhammad. Miujiza miwili ya mwisho, afu niseme jambo moja kwa ajili yake Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja kuna ngamia alikuwa akiadhibiwa na kuteswa. Ujue Mtume yeye ni rehma kwa ulimwengu mzima. Ngamia akaja mbio, kapita sahaba wote, moja kwa moja akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale anasema, ya Rasulullah, watu wangu wananipa chakula kidogo na wananipiga sana, na si kunipiga, wananibebesha mizigo sio saizi yangu. Angalia, Mtume alikuwa akitetea mpaka wanyama, sisemi binadamu. Leo sisi wanyama hatuna huruma nao kabisa kabisa kabisa. Nilisimuliwa nikaambiwa Zanzibari hapa Yule punda ili abebe mizigo vizuri, anavutishwa bange yule punda, anapata kuswagwa kisawasawa. Mtume alimkuta mtu anamtukana mnyama tu, tena mnyama mwenyewe punda, akaambia muachie awe huru, huna haki ya kummiliki. Kwa nini unamtukana mnyama? Mtume alitetea ubinadamu hata kwa mtu ambaye si Muislamu. Yuko mtu mmoja alikuja na panga, asharra nas, sababu alikuwa akimuita mshari wa watu. Anaambia ila aina, unaenda wapi? Asema siendi popote, nimekuja kumuua Mtume Muhammad. Wewe unasema bure bure maneno haya, kumuua Mtume. Wakamweka juani na njaa. Mtume anakuja mbio, baadaye anamkuta mtu yule kakaa juani kafungwa. Akasema mfungueni haraka. Ya Rasulullah, alikuwa anataka kukuua huyu. Unajua jibu lake Mtume alisemaje? Mshampa maziwa? Yaani mtu kaja kutaka kumuua Mtume, afu Mtume anauliza mshampa maziwa? Waislamu wa leo tuna maajabu makubwa. Wake zetu tunawafanyia unyama, watoto wetu tunawafanyia unyama, majirani sisi wenyewe hatupendani. Mtume alikuwa mpaka wanyama wanamjua na wanamkimbilia kupata salama. Asema ya Rasulullah, mimi nimekuja kusema mimi ngamia nateswa na familia yangu. Mtume akasema niitieni familia fulani. Wakaja. Akawaambia, kwa nini mnamtesa ngamia wa Allah? Kwa nini mnafanya juu ya haya kwa ngamia wake Allah? Msimtese, msifanye hivi, ishini naye kwa uadilifu. Hamwezi kumfuga, achieni wanaoweza. Wale mabwana wakiwa pale pale wakawa wanakonyezana, huyu ngamia akaja kututia aibu kwa Mtume, tutaonekana sisi makatili, wanyama wengine hawezi kustahimili, ndo atuseme hivi. Wakasema insha Allah dawa yake ipo jikoni, tukiondoka hapa tunaenda kumchinja, tena tutamchinja kikatili, piga rungu la kichwa, fanya hiki. Mtume kashajua zamani waliofikiria, akaambia wa idha qataltum faahsinu alqitla, mkitaka kuua uweni vizuri, na mkitaka kuchinja faahsinu dhibha, mnachinja vizuri, sio kwa unyama. Ndo akasema maneno hayo Mtume wa Allah. Tena mumwachie kiungo chake kimoja, liyastarih dhabihata, wastareheshwe anayechinjwa. Wale mabwana akasema, Mtume, kama ushajua yote hayo, hata hatumtaki, tunakupa we hadia, zawadi. Mtume alikuwa hachukii sadaka, tunakupa zawadi. Akachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyomchukua ngamia yule, akaambia, we ngamia, na kuacha huru ule katika ardhi ya Allah, we huna passport, nenda unapopataka. Kaingia polini, kalea maisha yake mpaka Allah siku zake zimeisha, akamchukua. Tukio kama hilo hilo, watu walikuja kushtaki kwa Mtume, ngamia wetu mjeuri sana, tukimbebesha mizigo anakaa chini, hataki kwenda ya Rasulullah, tukimhimiza anatupiga mateke. Mtume alimfuata ngamia yule, alipofika akamshika sikio lake, akaambia, ittaqillaha ala ahlik fa innaka ghadan satamut, mwogope Mungu juu ya hii familia we ngamia. Saya wa Mtume Muhammad. Mtume asema basi mchukueni, atakuwa na nidhamu. Mtume watu waliona mengi, waliona matukufu mengi, waliona kheri nyingi kwake na walimpenda. Na Mtume jambo lolote kilihusia masahaba walikuwa wakienda mbio, zile amri zake, kila amri wanatekeleza mpaka sasa. Wanamwambia Mtume wa Allah, tupe amri ya Rasulullah, sisi tupo tayari, ututume tupande katika mlima Uhudi tutume ya Rasulullah. Yani wanasubiri Mtume atasema nini wapate kutekeleza. Hii ni shairi ya Qur'ani. Suratul Rahman ni suratu Makkiya, shuka kule Maka. Wakati inashuka Suratul Rahman, Mtume asema faman musta'id minkum, nani ata sura akaisome pale kwa Makuraish. Palikuwa pana sanadid Quraish, wabaya wabaya, Utba, Abu Jahal, Umayya. Nani atakwenda kuisoma? Na ni watu, si watu wa mchezo. Mtu mmoja mdogo, kwa lugha nyingine mbilikimo, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala. Mustaidi, mimi nitakwenda ya mtume mimi ya Rasulullah. Taka uende wewe? Mbia naam. Akaenda Abdullah bin Mas'ud. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahman. Abu Jahali akamtizama kwa dharau, akamtukana, ya ruwayal ghanam, we mchunga mbuzi na kondoo wewe, alokupa uhodari wa kuja kutusomea maneno ya Muhammad mbele yetu nani wewe? Akagogi mwenyewe kwa jeuri akamsogelea Abdallah ibn Mas'ud. Huyu anasema alikuwa na mkono mkubwa, watu wa zamani walikuwa wakubwa. Yule mtu ambaye ashawahi ngamia ni mkubwa, na ngamia haina shida kugusa shingo yake hapa kwa isiri ngozi. Sasa Utba alikuwa anapanda ngamia, miguu anakunja hivi, ruzika chini. Walikuwaje watu hawa? Abu Jahali mkono wake kama mkono wa watu wawili, idha dharaba, ampiga kofi moja tu Abdallah bin Mas'ud chini ya mbele. Anakuja mpaka kwa Mtume, kabebwa hoi taabani. Mtume mwenyewe ambia, unaona Abdallah bwana yalokukuta? Nikajua atatoka mtu mwenye nguvu zake, mtu mwenye jamaa zake, mtu mwenye ubabe wake. Wewe alikuwa mdogo huyu sana, mpaka alikuwa akipanda juu ya mtende, vile viguu vyake wanaona kama vifupi. Maanake watu wengine kazi yao kucheka wenzao tu. Angalia miguu jamaa huyu, utafikiri kasimamia mikono, utafikiri kadha kadha. Sasa walikuwa wakimcheka ile miguu yake, na Mtume akawa anawaambia, atadhahakuna min saqaina Abdullah, mnaicheka hii miguu ya Allah yathqaluhuma fil mizani min jabal Uhud yawm alqiyama, hiyo itakuwa mizito kuliko mlima Uhudi katika mzani siku ya Kiyama. So chuoni mkubwa huyo akasema, mimi ya Rasulullah nitakwenda. Akaenda akasoma akapigwa. Mtume akamwambia, na wewe una haraka, wewe ndio unaenda kusoma kwa watu kama wale. Ambia, kumbe ndio hivyo ya Rasulullah, nipeni tena shifa, nipeni tiba, nikipoa niende nikasome tena kwa mara ya pili. Uende tena? Ambia naam. Ya Rasulullah, litakuwa limekuwa kupitia mimi, taka wewe uridhike ya Rasulullah. Taa ya Mungu na taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia jambo hili, ndugu zangu wa Kiislamu, hao walikuwa na hamu na amri ya Mtume Muhammad. Hiyo alitoa fadhila nyingi sana za kujenga misikiti. Akasema, mambana masjida lillah, atakayejenga msikiti, lakini ule msikiti anaujenga kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kutafuta umma, kwa ajili ya Allah, kwa sababu misikiti ni nyumba zake Allah. Kwa kitendo hicho Allah atamjengea mji na nyumba peponi. Na Mtume akaleta tarhis, akasema hata kama mtu atajenga msikiti udogo wake kile kiota cha ndege, we mwenyewe kuingia hata kichwa uswali mle uwezi. Yani Mtume anamaanisha hata kama utachangia tofauti ndio uwezo wako, hata kama utatoa bati tu, ukifanya jambo hili ni kubwa. Wakati Mtume alipofika pale Madina, cha mwanzo kabisa alijenga msikiti Masjidi Nabawi. Na wakati anaujenga ule msikiti mwenyewe, hata msikiti wa Maka Mtume alijenga, kana yahmilu hijara, anabeba Islam. Msikiti ni jambo kubwa. Basi ujenga, kuna bwana mmoja anaitwa Ammar bin Yasir radhiallahu ta'ala anhuma. Ammar alikuwa mdogo ambaye aliuawa kwa ajili ya Uislamu.
Sayyidina Ammar akawa anabeba mawe mawili mawili kwa shauku. Mtume akasema, we mwanangu Ammar, wenzio wanabeba jiwe moja moja, jazba gani? We unabeba mawe mawili Ammar. Akasema, mtizimani Ammar, yad'u an-nasu ila al-khair wa yad'uhu ila ash-shar, anawaita watu katika kheri, lakini wao wanamuita katika shari. Kisha baada siku utakuja kuuawa na kundi ovu. Hayo mambo katika mambo ya tarehe utayakuta. Alikuwa akipambana sana kujenga msikiti, kwa sababu kujenga msikiti kuna fadhila kubwa. Ndio maana msikiti wa Maka aliujenga Sayyidina Jibril. Huwezi kujenga nyumba bila foundation. Jibril na weka ramani ya msikiti mtukufu wa Maka. Ndio maana hata mzee Adam alayhi salam alikuja kuhiji. Nabii Ibrahim baadaye alikuta ramani iko pale na foundation wa min albaiti wa Ismail. Yeye alipokuja akanyanyua na mwanawe Ismail. Kisha ilipopita miaka 400 akaenda naye kuweka ramani ya msikiti Masjidul Aqsa. Baadaye Nabii Allah Suleiman na babake Nabii Allah Daud nao wakaja wakaukamilisha msikiti ule katika kuujenga, na ni misikiti ambayo yote dunia nzima ni daraja moja. Ukitoa sadaka katika msikiti huu na ukitoa sadaka labda ile misikiti mitatu tu, mpaka Mtume sema la yashuddu rihalu illa bi thalatha, kubwa mitatu. Masjidul Haram, msikiti wa Maka. Ukiswali pale Maka pale unapata daraja 100,000. Msikiti mwingine wa Madina unapata daraja kadha na kadha kama ilivyoeleza. Lakini hii misikiti mingine ya kawaida hii fadhila zake zote zinafanana. Sasa kujenga msikiti ni jambo moja muhimu, ni kubwa sana. Na kujenga msikiti kuna siri ya kufunguliwa maisha. Unajua familia leo zimekuwa mushattata, zimetengana. Wache magomvi ya kifamilia, kwa sababu kikawaida man arada an yabsuta rizqahu, mtu anayetaka riziki yake iongezwe na umri wake utawilishwe, Mtume asema falyasili rahimi, aunge kizazi yake, amunge dada yake, awatafute dada zake mama yake wakubwa, atafute shangazi zake, wadogo zake na babake, awaunge wote. Akishikamana nao kwa kadri ule ukubwa ule ukoo ulivyokuwa mkubwa, ule ukoo unakuwa kwa kuunga kizazi, na kinyume chake ndio hivyo hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu hapa mjini mnavyowaona wanateleza mambo yao, wanafanikiwa mambo yao, kumbe nyuma wametenga kizazi. Tumetenga hao ndugu wote, tumewatenga. Mtu ukifika kwake hivi sasa, ya mashemeji zake hakuna hata ndugu yake hata mmoja, tumekata kabisa koo. Watu wa tumbo moja wakikinzana, wakikatana, tusisalimiane, we si barabara, we si lolote, we si. Nasema sadaka nzuri ianzie kwa ndugu. Sasa kuna mwingine ameunga sana koo, ameunga kizazi, lakini anaona bado mambo hayatengenezeki. Mara nyingine ya babu na hasadi inatembea sana, kila ukijaribu, yani hata kipikipiki hapa Dar es Salaam hamna, mambo yenu afadhali ya jana, kwani si tuna nini? Kumbe huu ukoo una hasadi. Kuna mambo ya kufanya kafara kimatendo, twahirisheni koo zenu. Miongoni mwazo tangulia mbele ya haki, mtengenezeni msikiti, ukoo wenu useme pale Masjidi Buguruni Msufini, mambo kwa mabaya kabisa, kuanzia mjomba hana kitu, kuanzia babu hana kitu.
Mpaka kuna baadhi ya watu wanasema hizi pesa bwana zinafuata mkono bwana, hatujawahi kumuona hata mtu mmoja katika ukoo wetu kafanikiwa, ndo nifanikiwe mimi. Kumbe hii koo ina hasadi kubwa. Hizo kuna koo, kila mtu lazima aende mahakamani, kila mtu lazima afungwe. Yaani fuatilieni, kuna tatizo ambayo yanaunga ambayo ni dua ya kimatendo, ni kujenga vitu vikubwa kama misikiti. Mabwana, msikiti ni jambo la ajabu kabisa. Mna huu msikiti alotoa hii feni tu au tofali kaburini, ujira wake unaendelea. Hata huu msikiti uvunjwe ujengwe tena mwingine wa ghorofa, miida muishu ni ile ile ya msikiti, bado fadhila zipo. Kwa hiyo nataka nikuambieni tu kitu kimoja, afdalu sadaka, miongoni mwa sadaka kujenga misikiti, kuchimba visima. Hao watu wa Kuwait wanaendelea sana, ndio wanaojiri, kwa sababu sisi tukitaka kisima tu tunawafikiria wao, tukitaka msikiti tu. Ndio maana wenzetu wamegundua Waarabu ukihesabu wametujengea misikiti na visima kwa wingi, pengine kuliko tuliojenga si wenyewe. Mtu anafungua kampuni hasa, kazi yake kutengeneza visima, kazi yake kujenga misikiti. Kuna kitu wamegundua, huwezi kuelewa ndugu yangu kama muoga. Hii mlango mpya wa mwenyewe ufunge mlango wa zamani, mlango wa ubakhili funga pa. Alafu mmoja mhadhiri mmoja alinifuata kipindi cha nyuma, mkiangalia angalia katika video mnaweza mkazipata, akaniambia Shekhe, hebu njoo. Nimekanyaga wapi ndugu yangu? Shekhe, nimekanyaga wapi? Mimi Tanzania nilikuwa na kwa speech nikizungumza mtu msikitini hatoki. Nime wapi kaka? Hivi sasa shilingi 100 sina. Nimeenda hija. Nikamwambia hilo kubwa. La pili, nimejenga msikiti kumjengea babangu. Kuwa na nafasi. Cha mwanzo nilijenga msikiti, tena msikiti mzuri Sheikh. Sasa mbona nimefeli? Unajua nikamwambiaje? Allah hasahau, lakini kumbushia. Hilo la hija hata usitaje, mwambie yule mlinganiaji, mbona hivi sasa nimefeli? Nimejenga msikiti watu wanasali. Nikikwambia sasa huyu bwana ana utajiri kuliko ule wa mwanzo, amefanikiwa kweli kweli. Sote tumekuja kuswali, maneno yamezungumzwa katika kila mmoja vile Mtume alivyoona ubora wa msikiti, kila mmoja ana uwezo wa kujenga. Tutahitimisha hutuba ya Ijumaa tuswali. Kila alokuja hapa kamkadiria asikie maneno haya, umefungwa sana. Pengine Ijumaa ya leo hata kama ni 1000 itolee machozi, mwambie Allah, hapa Waislamu hawataki hela za kuweka chochote, utaka wakuabudie. Na huu msikiti ukisimama, wako watu watasali tahajjudi kukuridhisha Allah. Huu msikiti ukisimama, mawaidha yatatoka, watu wataonywa na ushirikina, mambo yanayokuudhi. Mwenyezi Mungu utakuwa na furaha wewe, mambo ya kheri yatatendwa hapa, utatizama wajane. Ya Rabbi, na mimi nasema hivi, man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minna. Muhimu mambo ya Waislamu, Mtume asema si katika sisi. Mimi mmoja tu ya Rabbi, na kuomba unifungulie uniandike na mimi ni miongoni mwa watu waliotengeneza msikiti, kuanzia kameramani, kuanzia msikilizaji, kuanzia shekhe mpaka maamuma. Usiondoke hivi hivi, itoe sadaka yako, ikusudie tena, sema hii ya sawa. Na ujenzi unaendelea katika msikiti, na watu wote watakao bahati mitandao mbalimbali huko huko waliko wawasilishe sadaka zao dhidi ya huu msikiti huu. Vile vile aweke namba Za akaunti ya msikiti huu. Msikiti usimame insha Allah na uwe na maendeleo ya kidini insha Allah, na kupitia msikiti huu tutamuomba Allah atufungulie mambo yetu, shinde walokuwa wagonjwa wapone, walokuwa na njaa Mungu awaondoshee, wenye kero na matatizo ya ndoa Allah kila la kheri, na atuepushie na kila la shari, na tuwajalie kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Billahi minash shaitani rajim wa innaka la'ala khuluqin adhim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah kama amara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah wa fudul al-khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله بملائكته المسبحة وقدره.